Yeye sio yeye, hata yeye ajui. Pesa inapokuja kwenye mikono ya mtu ikamgeuza, hata yeye ajui kama amegeuka. Hata ukimwambia anakuwa anaona wewe, yani wewe kati ya watu wajinga ni pamoja na wewe. Ingawa wewe usiye na hela, unaweza kuona mistake za mwenye hela. Lakini mwenye hela anakuwa haoni, kwa sababu sauti ya anayezimiliki imeshamfumba. Maana macho yanayoziona pesa sio macho yake ya nyama, ni macho ya mtawala aliyesababisha pesa kuwepo. Alafu napambana naye, kwa nini amenifanyia? Sio yeye jamani. Nasema tena sio yeye. Mwanaume wangu apata hela, amebadilika, jamani anifanyia vituko, unaona sasa hajarudi nyumbani. Sio yeye. Nemo. Sio yeye. Mifano hai hiyo. Hiyo ni mfano hai. Yaani amebadilika, yaani anavyoongea, anavyonifokea, yaani kidogo tu, yaani ananiona kama karaya, ananitupia mavyo. Sio yeye. Kuna sauti nyuma ya pesa inazungumza naye. Akiweka 500,000 hapa akatembea, alafu anajua kwenye account kuna kama milioni 10, anasema I say, hivi mimi naweza kweli nikakaa pale nyumbani nikaa na wazawaza habari ya mpaka tunaanza kupambana niletee chakula? Mbavu gani? Ni sauti ya pesa inaongea naye. Eh? Eh? Sio, jamani sio yeye jamani. Narudia tena, sio yeye jamani. Eh? Anakuwa sio yeye. Kuna sauti inakuwa inasikia kwenye masikio yake inamwambia. Na ile inaongea. Hivi ukitoa kama 50,000 sasa hivi huwezi kufika Sengerema. Unafika. Niende Sengerema na gari ya kodi au niende na gari ya daladala. Daladala itanichelewesha. Ni hela inaongea. Sio yeye, sio mtu anayeongea, ni hela inampangia. Panda daladala. Kwani mpaka uende na unaendaje kwanza na kwanza utachelewa. Ambako ungeenda nusu saa, utaenda masaa 2. Utapoteza muda. Kuna vitu vitakuacha kule. Inabidi ufike kule, ufanye programu zako, maliza, afu tena ugeuke urudi tena huku. Ni hela inakupangilia. Unanyanyua. Uko Sengerema unakuta unachokifuata Sengerema kiko Geita. Inawezekana kama ungerudi ukapanga siku nyingine ukaenda na basi 10,000. Unamwambia shilingi ngapi kwani? Wanasema ikiwa ni mchana inakuwa ni 20,000 labda au 30, lakini muda umeshaenda ni usiku sasa hivi. 80. Unasema bora ni wai ratiba. Pesa inamaliza matatizo. Haya twendeni. Ni hela inazungumza na mtu. Lakini wewe na mazumuni ni kwamba irudi ilikotoka, wewe ukae vile vile ulivyokuwa. Kwa sababu mwisho wa matumizi ya pesa ni kuisha, na mwisho wa kuisha ni umasikini. Ingawa imekuja imetatua matatizo, lakini matatizo yakiisha na hela imeisha. Unaona eh? Eh? Ingawa utakuwa unaona I say tatizo hili lingeniua, lisingekuua. Kwa sababu tatizo linaweza kukuua hata kama hauna hela. Naweza likakuacha hata kama hela unazo. Kwa hiyo hela zikiisha, wewe bado ni yule yule, hauna tena hela, umekuwa tena masikini. Umeanza kutawaliwa tena na watu wale wale wenye hela. Kwenye mambo ya hela kunahitaji adabu na discipline kubwa sana. Nataka nielezee vizuri kwenye hilo eneo. Msema amina. Kwenye pesa kunahitaji nini? Discipline kubwa. Tujaribu kuona. Wahasibu wengi wamesomea pesa. Is it, eh? Ili uwe mhasibu labda benka na kadhalika, unakuwa umesoma sana mambo ya hela. Unakuwa umesoma sana mambo ya nini? Ya hela. Mambo ya economics unakuwa uko very good. Lakini jaribu kuona, je, wahasibu wana hela? Hawana elimu ya hela? Kumbe kukaa na hela ni adabu ya hela. Ingawa amesoma elimu ya pesa ila hawana. Lakini kampuni wanayoisimamia ina hela, wao hawana. Kwa sababu wanatumia pesa kwa tabia, hawatumii pesa kwa adabu. Narudia tena mimi. Mhasibu yeyote utakayemuona akianza kukuambia mambo ya mipango ya hela utaogopa sana. Uhalisia wake hana hata 100. Mbovu. Kwa nini hana? Na ana elimu ya hela huyo. Na kampuni anayoisimamia inastawi, inaongezeka, inakuwa kubwa. Unakaa kwenye kampuni unasimamia idara zote mpaka bosi wako anasema hakika nimepata mtu. Sasa anazopewa yeye sasa ili azifanye kuwa sawa sawa na anayoyafanya kwa bosi. Zinaonekana.
Kwa sababu kwa bosi analinda pesa kwa sheria. Kwa bosi. Sheria ile aliyopewa na bosi wake inazinda zile hela, zinakaa sawa sawa. Lakini alizonazo anajipangia yeye mwenyewe, kwa sababu kuna sauti hapa juu inaongea. Lazima huyu asiwe na pesa, atakazozipata ziishe, ili aongeze bidii ya kufanya kazi hii kuwe. Na unapofanya bidii sana, ukafanya bidii sana, wakaona huyu atakuja kutoka hapa kwenye kampuni, maana amejua siri nyingi na baada ameona kiwango tunachozalisha, wanakupandisha kiwango cha mshahara ili ubongo wako ukorogeke zaidi, useme milioni 1. Natisha mimi. Unakubali kukaa kwenye milioni 1, lakini kwa mwezi kwa sheria ile ya tajiri yako unaweza kuzalisha zaidi ya bilioni 6. Na huko chini ya bosi unapewa milioni 1 na pesa zile umezitengeneza wewe. Kwa nini? Kuna mtu nimemfungua ubongo. Naendelea mimi kuongelea mambo ya hela mimi. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 ni 10 Ni sura ya 10 mstari wa 19. Umefika hapo? Fika tusome maandiko kidogo. Muda wangu ni rafiki, nimekuahidi kufundisha jamani, usinionee gere. Ni sawa sawa? Nimesema nitafundisha. Kwa hiyo usinionee gere, tulie unisikilize kwa jina la Yesu. Anasemaje? Kalamu eh? Kalamu hufanya kwa ajili ya kicheko na divai uyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Okay. Jawabu huleta habari ya mambo kuwa jibu, si ndio? Ni fedha hiyo. Anasema ukifanya sherehe ni kwa ajili ya kicheko. Kama Jumapili ya nyuma kule tulikuwa na harusi, watu wakacheka, unaona ma MC wakaongea maneno makubwa ambayo yalikuwa yanatokea pale pale, wajua yalitoka wapi, watu wanacheka, watu wanafurahia, unaona kwa sababu ya karamu imeandaliwa. Kwa kwenye karamu utapata kicheko pale, kwa sababu kuna vitu vingi vitatokea vinavyochekesha. Lakini itakapokuja fedha inakuwa jibu la mambo yote. Haya, kinachokuwa jibu la mambo yote ni fedha, sio pesa.